Exclusive interview hapa kubwa kuliko, na mimi naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe, lakini leo ni Septemba 28, 2019. Tupo na mkurugenzi wa mambo ya nje, sera na bunge kwa ujumla kupitia chama cha wananchi CUF, na tuko naye kwenye exclusive interview. Tuna mambo mengi mazuri ya kuweza kuzungumza kwa haraka haraka. Salamu alaikum mheshimiwa.
Wa alaikum salaam.
Hali yako?
Nzuri, habari zenu?
Mungu anasaidia. Okay, ni kweli CUF ina majeraha ambayo huenda ikachukua muda mrefu zaidi kufutika yale majeraha?
Kuna tatizo la kukoti vibaya maelezo ambayo yalitolewa na mwenyekiti wetu wa chama taifa. Tunachoweza kusema ni kwamba ni kweli siasa za nchi yetu hususan siasa za Zanzibar zimepata majeraha yaliyosababishwa na Maalim Seif. Maana yake nini tunapozungumza maneno haya? Maalim Seif ndiye aliyezuia wawakilishi wetu ambao walikuwa wameshashinda uchaguzi na kupewa hati za ushindi kwenda mahakamani kama ambavyo Baraza Kuu liliamua waende mahakamani kwa ajili ya kutetea haki zao. Kwa hiyo kwa yeye kuzuia, amefanya miaka yote hii Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwenye upande wa Baraza la Wawakilishi iwe CCM wanafanya wanachokitaka, na ndio maana leo tunazungumzia, kwa mfano tumeambiwa uchaguzi mkuu wa Zanzibar utafanyika kwa siku mbili tofauti. Kuna siku ambayo raia watapiga kura, lakini siku nyingine ambayo askari watapiga kura. Leo Baraza Kuu la Wawakilishi, Baraza la Wawakilishi linaweza kuamua chochote katika vikao vyake. Hii imetokana na mpango wa makusudi ambao Maalim Seif alikuwa nao wa kuwa upinzani Zanzibar, na katika ile amefanikiwa. Haya ni majeraha, hatujajeruhiwa kafu kama chama cha wananchi, lakini mtu yeyote ambaye yupo kwa ajili ya kupingana na CCM atakuwa amejeruhiwa, kwa sababu waliokuwa wanashiriki katika Baraza la Wawakilishi Zanzibar ni wabunge, ni wawakilishi kutoka chama cha wananchi CUF. Kwa hiyo kwa kuwazuia wale wawakilishi 27 ambao walikuwa tayari wameshapata hati za ushindi wasiende mahakamani, hilo ni jeraha.
Tulikuwa na Mheshimiwa Ngulangwa kupitia chama cha wananchi CUF. Neno moja zuri la mwisho kwenda kwa wakazi wa Ubungo, lakini wanachama kupitia chama cha wananchi CUF ambao wanakuangalia sasa hivi duniani nzima kwa ujumla.
Kikubwa ni kumwomba Mungu, kumshukuru Mungu. Chama chetu sasa hivi kiko imara kuliko kipindi chochote, lakini tunafahamu kuna watu wanaofanya biashara, wanaofanya ujasiriamali kupitia siasa, wanapita wakiwarubuni watu katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo cha msingi ni kujizatiti, kuwa makini, kujiandikisha muda utakapofika kwa ajili ya kujiandikisha kupiga kura na kupiga kura hatimaye kupata ushindi mkubwa katika serikali za mitaa kabla ya kupata ushindi mkubwa kabisa katika uchaguzi ujao wa mwaka 2020. Lakini lazima niseme kwa kurudia, ni kweli kama ambavyo imesisitizwa katika vyombo vya habari kwamba Maalim Seif ametujeruhi sote tunaotaka mabadiliko ndani ya Zanzibar. Ni kweli ametujeruhi kwa mpango wake wa kuzuia wawakilishi wetu kwenda mahakamani ili kutetea uwakilishi wao baada ya kuwa tayari walishapata hati. Yale ndio majeraha tunayozungumzia, si vinginevyo, si uwezo wa Seif, si kukubalika kwa Seif, lakini ni hujuma ambayo Seif ametufanyia. Ni majeraha kwetu, yataendelea kubaki majeraha kama mwenyewe alivyosema, atachukua muda wote.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes, yes, yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Inshallah.